Miaka ambaye ilikuwa hapo mbele mkifanya campaign, mostly you. Once tulikuwa hapa, ulitueleza mambo na mipango mingi. Wakati uko na watoto, you know whom to give first and whom to give last, kwa sababu watoto wote hawatoshani. Sisi kama watu wa Manyatta ama Kirimari tumeona our governor tunampenda, si ndio? Nitwendete sisi itatoa hali ya tutiriketa kidogo, na ndio maana tumekuja na ili tukaweze kurekebisha. Tunasema hivi, sisi our governor ako na watoto wanne, sub county ngapi?
Ine.
Tulikuja hapa na shida yetu wote hawa watu unaona hapa ni shida ya tumbo, tumeguswa tumbo zetu, kwa sababu hii kazi ya bodaboda sio kazi mzuri.
Good.
Tunakosa pesa, tuna mambo mingi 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 inakuja na inaenda. Sasa pahali our dear patron alipo tumemsaluti. Alifanya kazi mzuri, alifanya kazi mzuri, akaleta wadhamini wakaokota 9.3 million.
Alifanya kazi mzuri. Akapaka matope.
Ikakuja ikasemekana hiyo pesa ni ya summit. Ukweli si ukweli?
Ukweli.
Summit ikasemekana itafanyika date mwezi wa Juni, ikaahirishwa. Sisi tukaelewa ni mgomo ya Gen Z kwa sababu president hawezi kuja.
Kweli.
Tukatolewa kibao pale mwezi wa 8, day 26.
Yes.
Wakati ilienda hatukujua. Mwezi wa 7 wa 9 ikakuja tena. Wakati ilienda hatukujua tena.
Hatukujua.
Ikakuja Disemba kesho, ikaahirishwa, hatukujua tena. Pole pole, pole pole, hold on. Sasa with the exit of our dear patron, we sensed danger in our account.
Yaani
Mostly, rĩrĩa tweguire ama wakati tulisikia hii pesa imewekwa na signatory ya watu, not the group. Unaona? Sasa sisi tukasema kama patron wetu ameenda, by the way, unajua huyo patron ndiye alikuwa ameshikilia hii mpango yetu. Nyinyi nyote mlifukuza Kagumu na ndiye alikuwa biara. Sasa tukashindwa tunaachiwa nani? Unaona? Ikaleta shida. Hiyo ndio maana Your Excellency imefanya sisi tukue reluctant. Number 2, Your Excellency, hawa watu, Excellency, hawa watu wanakupenda na sisi hatunaga shida na wewe mama, lakini miaka 2.5 down the line hatujawahi ona mama kwetu. Ithuĩ tũiguaga mama mami wetu kameme-inĩ nĩ ũma. Leo tukasema hata tumuone uso kwa huu, na tunakushukuru umekuja. Sasa hao watu wako njaa. Hao watu okay, tunasema hivi, Your Excellency, let me come close to you. You have been sitting down with the people that these people don't want. Umekuwa ukikaa chini na watu ambao hao watu hawataki.
yaani hiyo ni ukweli.
Na ndiyo shida ambaye tuko nayo saa hii.
Exactly.
Nitampea a good example. Those people who call themselves ati ni machairman na ni watu wa county hawaendeshaji bodaboda. Ukweli mtu aliacha bodaboda miaka 10 iliisha na anafanya nini kwetu?
Mtu ako na mpaka matatu.
Tunasema hivi, Your Excellency, na uwafikishie hivi. Mtu akinunua lori aende akuwe chairman wa malori.
Aende kwa maroli. Yaani
Watu ambaye wanapigwa na mjembe ni hawa, wajiongoze wenyewe, kwa sababu wakikuja hapa mnakaa chini na wao hawatufikishii, kwa sababu wako very busy kwa matatu zake, kwa malori zake, kwa duka zake.
good. Yaani ukweli semwe.
Ukweli si ukweli? Alafu
Baba yote.
jamani,
Down.
tulieni. Ati mnasemaje?
Down.
Ati nao imefanya nini?
Down. Down moja.
Na ningetaka viongozi wote washike hivi. Kenyans, we are very liberal. Na tunajua kujiexpress. Na wakati mtu ako njaa akisema ako njaa, asiambiwe amenunuliwa na mtu.
Kweli hiyo.
Kwa sababu hawa watu wote hakuna mtu anaweza walipa wakuje hapa. Siku ingine tulisikia pale university, sisi ndio tulileta maneno. Tuliharibiwa jina. Na sisi ni watu wenye adabu. By the way, sisi tunaenda kanisa kweli? Sisi tunaenda kanisa? Nusu yetu tunaenda kanisa, nusu hatuende. Kwa hivyo si tu kupigia president kelele, ni watu walipigia president kelele. Na hata saa hii tunasema sisi watu wa bodaboda, hiyo maneno ambayo ilifanyika pale ya national government hatuko ndani yake. Hivyo hapo afadhali Our Excellency apate hivyo, sisi hatuko ndani yake. Kwa hivyo mimi nataka kudonate the next minute kwa my brother Cornell, na Cornell kuja uongee.
Oya, oya, oya. Gavana, vile umesikia naitwa Corona. Sisi tumekasirika vibaya sana. Kwanza tunataka kwanza kuona hao watu wanatufanyia kazi, kwa sababu sisi tunakuja mkutano, mnatuletea polisi. Hiyo hatutakubali tena. Kwa hivyo next time tukiitwa mkutano tuone polisi hapa. Hiyo kitu ingine tunasema gavana, tumezoea kukuja mikutano tunapewa 500. Sasa tunasema hivi, hii mkutano ya leo tukitoka pale tunatoka na 1,000 kila mtu. Oya, oya, tutulie. Gavana, tutulieni. Tulieni kidogo. Gavana, sisi hatuna shida na summit. Sisi by the way tunafurahia summit. Lakini summit ni pango la pesa ya county. Sisi tutakuja. But hii pesa iko pale 9 million. In fact, masaa 25 haikuwa imeisha kabla hatujapata hiyo pesa. Kwa sababu patron alikuja akatusaidia tukapata 9 million. Na hii ya kaunti mzima hatujaipata mtu kama huyo. Kwa hivyo hatuwezi kubali viongozi wengine waraidi na hiyo pesa. Hatuwezi kubali. So tunaambiwa tuko na sub county nne. Kirimari ndio motherland ya Embu County. Sasa in fact, nimesikia gavana akisema ataita machairman. Mimi nashangaa ni machairman wa gani hao? Mimi hata sijui chairman ni nani by the way. Sisi hata hatujui. Kwa hivyo tunasema hivi, in fact hamjajua usiku kulikuwa na mkutano ya machairman. Na sasa tunataka kusenda warning. Hiyo mikutano inafanywa usiku na hao wanajiita machairman. Taki mchezo. Hii sekta yetu tumeenjoiwa sana, si ndio? Kama saa hii kwa county government ni mtu gani wa bodaboda kwa ofisi? Tumesoma hatujasoma? Gavana leo appoint mtu hapa akiwa kwa ofisi yake kesho. Asanteni, sina mengine ya kusema.
Kitu moja tu. Nataka tunyamaze tu kwa muda moja, dakika moja. Halo, tunyamaze tu kwa dakika moja, tuomboleze Bruce.
Oh my.
Halo, kuna raida wetu mmoja mwenye hayuko mahali hapa na angekuwa hapa.
Halo.
So ningeomba tu tunyamaze dakika moja, tuomboleze kama shujaa wetu, kama raida wetu ambaye aligongewa risasi tu hapa hapa.
Tutionaga gavana ndarehaga mbirarũ.
So kwa dakika moja tuomboleze huyu jamaa tu kwa kimya. Mungu ampe Bruce pumziko la amani. Gavana, hawa watu ni vile roho zao wanasikia kwamba zimechoka. Zimechoka kwa sababu ya kupewa ahadi za uongo. Hawa watu walikupigia kula 100 kwa 100 kwa sababu ulituambilia mambo mingi sana mzuri. Ulituambilia kwamba tutasaidika sisi kama hii sekta ya bodaboda. Nasema hivi, gavana, hawa watu wamekasirika maana ya kudanganywa sana na kupewa ahadi za uongo. Ndio maanake unaona hata hii summit wanaona ni uongo, haitafanyika. Si ati kwamba hawana imani na summit, lakini ni vile wanaona kwamba kana kwamba haitafanyika. Maanake wamekuwa leo ikienda kukaribia inarudishwa, ikienda kukaribia inarudishwa, na hakuna solution ambayo tunapewa ya kwamba imeahirishwa kwa sababu ya hii. Kama tungekuwa tunaambiwa hii summit imeahirishwa kwa sababu ya jambo fulani, tungeelewa. Lakini sasa kama juzi tunasikia ulituma Madam Jane hapa, wakati machairman wa ward walikuwa hapo, alikuja tu akawaambia summit imeahirishwa na akaenda. Hakuambia suluhisho ya kuahirisha summit ni nini. Sasa sisi kama chairman wa Picking Bay tunakuwa na hali ngumu kueleza hawa watu kwamba hakuna summit. Wanaona kana kwamba sisi ndio tunawadanganya, ilhali sio sisi tunabeba mzigo yenu. So governor, hawa watu ukiona imefika mahali wamesema wanataka haki yao, ni ukweli wanataka haki yao. Hawa watu wa bodaboda ni watu wa kupenda amani sana, ni watu ambao si wa vurugu. Ndio maanake hata wakati wameona askari wamekuja hapa wameshindwa, askari wanakuja kufanya nini? Hatujaiba kitu ya mtu, tumeitwa mkutano, lakini askari wanakuja wamebeba nini?
Kuja kutuua.
Sisi tumekosea mtu yoyote? Kuna mtu tumetukana? Kuna kitu mbaya tumefanya? Kile tunataka ni nini? Sisi kama wanabodaboda tunajua utakuja kwetu tena, gavana. Hii kitu isifanye ikuwe ati ndio kutenganisha na wewe. Tunajua 2027 utakuja kwetu tena. Tunaomba kwamba gavana wetu, yale ambayo ulituahidia wakati tulikuwa tunakupatia kula mara ya kwanza, kwanza utimize. Mwisho, gavana wetu, nimetumwa ni watu wawili hapa. Wakati tulikuwa mkutano hapa, kuna kijana anaitwa Jim KDF.
Yes.
Ulimwambilia utampatia 20,000, maanake alikutumbuiza hapa.
Mpaka wa leo hakuna.
Leo Jim KDF mpaka leo analia tu. Mpaka leo analia tu. Mpaka leo analia tu. Jambo la pili ambaye amenituma gavana, kuna Jamaa alikuwa anafanya harusi anaitwa Kabaka. Huyo jamaa ulimwahidi utampatia gari, lakini yote ilikunywa maji. Sasa vile tunataka kusema, viongozi wetu wa bodaboda, tafadhali kuangeni mnafikisha ujumbe wetu vile inafaa. Ndio manake tusizidi kufinyilika. Mwisho pia naweza waambia watu wangu wa bodaboda, tuzidi tu kudumisha amani na tuzidi kuwa kitu kimoja, udugu udumu.
Bodaboda pesa. Bodaboda pesa. They say the voice of the people is the voice of the Most High. Sauti ya walio wengi ndio sauti ya Mungu aliye juu mbinguni. Sauti ya hawa watu, Her Excellency the Governor, ni ati hata kama subira huvuta heri, ngoja ngoja huumiza matumbo. Muda zaidi ya zaidi, muda zaidi ya kupita kiasi. And if the governor, or Your Excellency the Governor, there was a man here ambaye anaitwa Brasio, one of us, and I think he is around. If you could not keep the promise of that young man, paying 30,000 to the level 5 hospital and nothing gets done to the patient, how do we trust you with this? You promised him in front of us. How do we trust you with this? You make a promise in broad daylight and you ignore it. Second,
Mimi nilienda kwa ofisi ya Gaseri, nikapewa namba ya Gaseri, nikampigia. Unajua aliniambia aje? Pia madam gavana message umwambie.
bodaboda pesa, bodaboda pesa. Jambo la pili, kutoka 2013 sisi watu wa bodaboda tumetumiwa kama daraja ya kisiasa. They have been using us and misusing us and later on they abuse us. Wanatuona sisi ni kiraka ya kupitia kutenga nguo, ikipata kiraka wanaenda. Let me promise you this. Whatever was happening, inakaa hii summit ilikuwa inangojea a right political time ya kufanya campaign nayo. Instead of this thing ifanyike mapema, ndio by the time tunafika campaign we assess the progress of what we have done. Ilikuwa ifanywe dakika ya 60, ndio tukivuka the next term it fails dramatically and spectacularly. Tumeona mbele, tumefunguka macho. And let me promise you this, 2027 we shall make our stand known. Julikana na hakika ni ya kwamba wajinga wamefunguka macho.
They kill our prophets. While we stand and stand and look. Some say it's just part of it. We got to fulfill the book. Bodaboda pesa. Sisi tuko hapa kufulfill ile yenye iliambiliwa ya summit. Ukweli au si ukweli? Excellency, nimesimama hapa mara ya pili, tulikuwa na wewe pia hapa, na mimi sikuwa nimechaguliwa kama chairman wa Kirimari. I was just an acting chairman. Ukweli ama si ukweli? Na wakati nimesimama hapa, mimi naongea kama rider, tunakuanga nikiendesha bodaboda pale kwa ground. Ukweli? Yende mugurunga alindwaraga nduthi. So hao watu, kuna kitu moja tuliambiana wakati tulikuwa hapa. Juu sisi tulikupea kura na tunakuheshimu. Tukikaa muda kidogo tunapewa, tunashibishwa. Tunashibishwa au sio? Na tukishibishwa.